By the way, naitwa Chance TZD, that's my name. Hapa ni Online TV, lakini pia tunapatikana kwenye Instagram kama Online TV, lakini pia YouTube tunatumia Online TV. Jambo la msingi ambalo nataka kulifanya ni kusubscribe kwenye channel ya YouTube at Online TV, lakini pia kugusa kengele pale vile vitufe vile kutokea ili kuweza kupata notification ya habari zote ambazo tunakuwekea kupitia Online TV. Hivi nikumbushe ilikuwaje kuhusiana na issue ya YOUNG KILLER na Jacqueline Wolper. Sijui kama nakumbuka zile interviews ambazo alikuwa anafanya YOUNG KILLER kipindi kile, alafu anampigia simu mama Jacqueline Wolper anamwambia design kama she is in love, lakini sasa hivi tunaweza tukaona hawako vile ambavyo tuliona mwanzoni kipindi YOUNG KILLER anaanza mahusiano yake mapya na Jacqueline Wolper. Sasa sijui wamepotelea wapi, unaweza ukanisanua pia kupitia Instagram ya Chance TZD ama kwenye Twitter ya Chance TZD au vipi? Sasa nikujuze vitu ambavyo ulikuwa vijui labda. Jacqueline Wolper ni mtu ambaye amepitia mahusiano mengi sana. Kuna kipindi alikuwa na Harmonize, Harmonize naye akawa amepata jina sana kutoka kwa Jacqueline Wolper, lakini sasa hivi tunaona Jacqueline Wolper ameruka, sasa hivi amenasa kwa YOUNG KILLER. YOUNG KILLER naye sasa hivi tunaona pia wako kimya. Sasa hatujui wanachokuwa nakitengeneza ni kutengeneza jina kupitia Jacqueline Wolper ama inakuwa ni mahusiano ambayo yanakuwa serious. Mimi na haya hatujui. Sasa tuweze kuona, tufuatilie, tuweze kujua YOUNG KILLER na Jacqueline Wolper, je, bado hapo kwenye mahusiano ama ni nini? Lakini mimi naamini hapo kwenye mahusiano. Sasa sijui nini ambacho kimetokea, lakini mara nyingi tunasemaga kwamba ni mahusiano ya kistando huwa yanakuwaga hivyo. Sasa hatujui kama wanaweza ka resume ama inaweza ikawa vipi. Sasa YOUNG KILLER mwenyewe ni mtu ambaye kwanza anashtua watu kwa style yake ya muziki na style yake ya maisha ambayo anaifanya hivi sasa, kwa kuwa na mabouncer ambao ni wa kike. Yani wale mabouncer wake ama bodyguard wake ni wa kike, afu wote yani ni wale mabouncer ambao naweza nikasema ni wale masista dua kwenda, ni wale slay queens yani. Sasa watu huwa wanajiuliza sana kwamba YOUNG KILLER apiti nao wale ama inakuwaje, lakini YOUNG KILLER mara nyingi sana kwenye interviews ambazo tumekuwa tukizifanya, YOUNG KILLER anachomoa anasema kwamba wale ni mabodyguard tu, kwa sasa ukijichanganya tu kwa korofisho unaweza kuwa na muziki wao. Mimi sijui na wewe hujui, lakini tusubiri tuone au vipi. Jacqueline Wolper na YOUNG KILLER recent walikuwa kwenye mahusiano, sasa hivi tunaona kimya, hatujui nini kinaendelea. Sasa wewe mwananzengo unaweza ukaniandikia kupitia Instagram page yangu pale at Online TV, lakini pia Chance TZD kizazi sana, pitia pale uweze kutuandikia tuweze kujua tunaisanuaje vipi, tunamwibukia YOUNG KILLER aweze kuzungumza mawili matatu au Jacqueline Wolper aweze kuzungumza mawili matatu au vipi. Naitwa Chance TZD, hapa ni U Trends ya Online TV.